V1 Records.
Genius.
Kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi.
Shemeji, unachokisema sawa. Unaposema mimi nisiwe na hofu, nisifanye nini,
Hakuna sopenda kuishi kwa amani, kila kukicha kelele chumbani, hakuna maelewano, kila kukicha malumbano.
Kifa unakula bure, unalala bure, unakunya bure.
Ndugu nao wamekuja jua nanifokea, hadi nashindwa kujitetea, eti kisa mchumba, wala sikujua na yangu mimba.
Ndio maana muda wote unapoona unanuka wewe.
Dogo naye amejiongeza, kachukua simu ya mchumba ameteleza,
Naomba shike dafu yako, sawa eh? Eh, ndio hivyo.
Hapo unanichukulia baridi.
Eh, nakuchukulia baridi.
alipopeleka na yeye amezulumiwa, aliyouziwa na yeye ameibiwa, na yeye ameibiwa.
naona nazidi kuzungumza, nazidi kutafuta suluhu ya hii nyumba haipatikani.
Kila kukicha mabala yananiandama, kwa ndugu zangu majirani na wangu mama.
Sasa mimi kama mwanamke,
Kosa langu nini? Kosa langu nini? Kosa langu nini? Kosa langu nini? Kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi. Na wapambe nao wanaingilia kesi sio wahusu, mashemeji nao wanaingilia kesi sio wahusu.
Wewe. Wewe. Ah! Mwanangu. Yaani hatimaye nimekuona. Wewe sikio ndio ulikuwa unaniletea shazi pale nyumbani kwenu?
Wewe koma wewe, nimekuletea shazi lini? Tena naomba unikome dada, sawa eh?
Yaani sasa leo ndo umenikuta nimechanganyikiwa, yenye akili zangu haziko sawa.
Alafu nisikilize. Nisikilize.
Kichwa betro yani. Na unakuja kuniletea zao yaani nyumbani kwenu. Sasa tumekutana mtaani, sasa unasemaje?
We dada naomba unisikilize na nisikilize kwa umakini, sawa eh? Wewe umetoka umetoa miguu yako mpaka nyumbani kwetu kaenda kuongea brokeni zako. Sikiliza nikwambie, mimi hapa mtaani kwangu. Alafu chengine mimi sikuogopi.
Yaani unaleta jeuri mimi mwanangu.
Yaani nakuletea sio wewe, toka hata na wenzako.
Ona nitakuja nikutifue tifue mjinga, nitakuja nikutifue tifue.
Thubutu yako, hebu jaribu kama wewe mwanamke kweli, jaribu nikuone.
Kosa langu nini? Kosa langu nini?
shemeji yangu,
Ndio.
naona kila uchwayo haya mambo yanazidi kuendelea. Sioni hata unafuu wala afadhali iko wapi, kwa sababu maogovu humu ndani hayaishi. Huyu mwanamke sioni sababu yoyote ambayo imfanye endelee kukaa humu ndani. Sipewi majibu yoyote ya kuhusu mwanamke humu ndani. Na kingine shemeji, nilijaribu kukaa kuzungumza naye kuelezea kila kitu kinachoendelea baina ya mimi na mume wangu. Lakini kama shemeji yangu, naona sipati majibu yoyote. Wala sijapata mwafaka wote mpaka hivi sasa hivi. Sielewi, huenda nawe umekaa kimya au huenda na wewe wote ni wale wale umejiunga kwa ndugu yako. Sijui shemeji, tatizo ni nini au tatizo liko wapi?
Shemeji, jambo lako mimi bado nalifanyia kazi. Nimebahatika kukutana naye huyu bwana na nimezungumza naye. Uzuri ameonyesha kuwa kunisikiliza na ameniahidi kwamba analifanyia kazi. Unajua hili jambo lishakuwa gumu pande zote mbili na huwezi ukakurupuka tu kimaamuzi, na ndio maana namna nilivyozungumza naye na alivyonihakikishia kuwa analifanyia kazi, mimi binafsi nimemuelewa sawa, na kuna vitu mimi nimemshauri na ameonyesha nia ya kunielewa sawa sawa na kulifanyia kazi. Hivyo basi mimi nikuombe kwa kipindi hichi ambacho huyu bwana analishughulikia hili swala, jaribu kuwa na subra, tanguliza subra. Mimi nina imani kila kitu kitakaa sawa.
Shemeji, unachokisema sawa. Unaposema mimi nisiwe na hofu, nisifanye nini, lakini nisiwe na hofu ikiwa nyumba yangu yenyewe ishakuwa ina moto, huwezi kuniambia nisiwe na hofu shemeji. Na hivi vitu mume wangu hataki vikae viishe, na hatima yake itakuwa ni nini? Sasa nikwambie tu kitu shemeji. Hatima ya hivi vitu visipoisha, vikiendelea humu ndani, mtachokuja kukiona humu ndani baina ya kwangu mimi na huyo mwenzangu, msije mkaja kulaumu. Huenda tukagawana majengo.
Hapo sikia kwanza hapo kwenye dada hapo nimekosea sana. Mimi sio dada, mimi naitwa Next mwenyewe.
Mimi hiyo sitaki kujua na wala sio shida zangu kujua jina lako, sawa eh? Imradi nakuona jinsi yako ya kike, wewe ni dada. Sasa nisikilize nikwambie dada. Kama unamuona huyo muki, unaamua kunifananisha na mimi, naomba.
Naomba ushike adabu yako, sawa eh?
Au sio?
Eh, ndio hivyo.
Hapo unanichukulia baridi.
Eh, nakuchukulia baridi vile vile ndio.
Unanichukulia ile ile. Leta kwanza simu.
Sitaki.
Leta simu nitakuchanganya, leta simu.
Sitaki. Sitaki, nimekwambia. Wewe vipi? Sitaki. Sitaki.
Leta simu.
Sitaki.
Leta simu.
Sitaki. Bwana, hebu nige simu yangu. Wewe naomba simu yangu.
Tulia wewe, tulia. Unataka simu?
Wewe naomba simu yangu.
Unataka simu?
Nige simu yangu, naomba simu yangu.
Sasa nitakutifuatifua.
Kwa nige simu yangu. Nipe simu yangu. Sio kusikiza tena, wewe nige simu yangu.
Unataka simu? Nifuate. Unataka simu? Nifuate.
Nige simu yangu, nige simu yangu. Nige simu yangu.
Utasahau mimi wewe.
Wewe naomba simu yangu. Wewe naomba unisaidie hizi.
Wewe shetani.
Wewe naomba simu yangu. Nataka simu yangu. Naomba simu yangu.
Mmoja akaenda polisi, mmoja akaishia kaburini. Sijui naeleweka shemeji? Maana naona nazidi kuzungumza, nazidi kutafuta suluhu ya hii nyumba haipatikani. Sasa mimi kama mwanamke niseme tu sina jiwe na moyo. Na itafika wakati nitashindwa kuvumilia na kustahimili. Uvumilivu una mwisho shemeji. Nimevumilia, nimechoka na imefika mwisho. Nazungumza na wewe kama shemeji yangu kwa mara ya mwisho tena. Kazungumze na ndugu yako. Afanye maamuzi ya hili swala humu ndani. Sije mkanilaumu.
Shemeji, mimi ni kuombe. Sawa? Hebu jaribu kuwa na busara. Sawa sawa. Na usifikie huko. Kiukweli hili jambo sio upande wako. Hata mimi binafsi linaniuma. Sawa? Hata mimi linaniuma. Lakini hebu tujaribu kujiuliza, mfano wewe umefanya tukio baya, si ndio? Kwa hasira yani umemdhuru, utapata faida gani zaidi ya hasara? Sawa, utakwenda jela. Je, umenufaika na nini? Kwa hiyo mimi niendelee kukusisitiza shemeji yangu, nikuombe shemeji yangu, chonde chonde, usifanye hivyo. Kila kitu kitakaa sawa,
Sawa, nimekuelewa shemeji.
ondoa shaka, na wala usifikirie kwa sasa kufanya kitu chochote kile kibaya. Mimi shemeji yangu wewe nakufahamu, subra uliokuwa nayo toka ilivyotokea mpaka hapa, basi jaribu kuendelea kuwa na subra.
Sawa, nimekuelewa shemeji. Lakini hiyo subira ina mwisho. Subira ina kikomo, wamesema watu. Kwa hiyo itafika mwisho, ndio nimekwambia shemeji. Kitachokuja kutokea, Haya, ngoja tuone.
Ehe, hapo hapo. Naomba mnisubiri hapo hapo. Hivi wewe shemeji, hivi huoni haya wewe? Huoni haya kabisa ni wewe? Umetoka nyumbani kuja kutembea na wewe mtoto huyu? Nakwambia wewe, mbona niangalia huoni haya wewe?
Hebu naomba nisikilize. Sasa huo ndio ustaarabu gani? Yaani unakuja unakuta watu hata kusalimia unashindwa. Basi umeshindwa kusalimia. Uliza kwa ustaarabu. Wewe unakuwa mkali kama nani
Sikiliza nikwambie, kama ungekuwa unataka ustaarabu au unataka salamu ni huko, si hapa. Mimi hapa nimekufumania na wewe mwanamke asiyeeleweka.
Wewe mtoto, chunga kauli zako.
wewe? Wewe unapokuta watu hebu kuwa jaribu kuwa hata na heshima basi. Wewe unanifumania unajua unani wangu. Wewe unajua sisi tunaongea nini hapa? Mbona mnakuwa hamna heshima? Mjafunzwa kwenu au? Eh?
Hivi unajikuta kama nani hasa wewe? Unajikuta nani? Eh? Alafu tunapandana kichwani sasa hivi mimi na wewe, umesikia? Sina mazoea na wewe mtoto wewe mdogo wewe. Chunga kauli zako mtoto. Ndakuja nikupige nikuumize.
Hebu subutu. Jaribu, wewe unataka kunipiga, hebu njoo jaribu.
Alafu nishakwambia cha utundu. Unaponikuta mimi niheshimu kama shemeji yako. Umeshindwa kuniheshimu kama shemeji yako. Niheshimu kama mkubwa kwako ambaye ninayokulisha, ninayokuvisha na unalala kwangu unapata jeuri ya kwenda kunya. Alafu unakuja unalopoka lopoka wewe.
Sikiliza nikwambie, usinipandishie kwa kibezi chako. Chengine wewe dada. Naomba unisikize kwa makini. Unamwona huyu? Huyu mume wa mtu, sawa eh? Na sio mume wa mtu tu, huyu shemeji yangu mimi.
Kwa hiyo
Sawa dada, sio kwa hiyo ndo nakwambia hivi. Kaa mbali na mume wa mtu, mume wa mtu sumu dada yangu. Kama unaona hamna wanaume katafute huko, wanaume wamejazana hivi. Nenda katafute huko. Tafuta wengine sasa hivi kuna ukimwi, jiangalie dada.
Wewe. Wewe. Chunga wa mdomo wako. Yaani chunga mdomo wako kabisa. Yaani wewe utaondoka pale. Kinachokutia jeuri kisa unakula bure, unalala bure, unakunya bure. Ndio maana muda wote unapoona mimi unanifokea. Wewe kama nyumbani kwenu hawajakufunza, mimi wewe nitakufunza wewe. Yaani wewe nitakufunza vizuri sana, unishindi mimi.
Sikiliza nikwambie shemeji, heshima ziko huku sio hapa. Hapa mimi nimekufumania na mwanamke mwingine. Hapa hitajiki heshima. Na wewe dada sikiliza wewe.
Alafu wewe. Naomba ujielewe.
Sasa wewe unaniweza wewe? Sio wewe.
Wewe mtoto wewe.
Kwani unasemaje?
Kwa unaamua nini?
Kwani wewe mwenyewe unatakaje?
Alafu unajua nakuangalia muda mrefu sana wewe.
Kwani mimi nakuogopa wewe? Kwani mimi nakuogopa wewe?
Hebu nani? Hebu subiri basi. Ona. Nisikilizeni basi na nyinyi. Hapo cha utundu na matatizo gani cha utundu wewe?
Nakuogopa. Nakuogopa wewe. Mimi na wewe.
Yaani wewe nakuangalia sana.
Nani? Nani? Wewe dada.
Yaani wewe.
Afu cha utundu wewe.
Wewe
Na wewe.
Nisikilize basi, nisikilize.
Liangalie kwanza, yaani wewe.
Wewe cha utundu nini lakini?
wewe. Wewe wewe wewe.
Wewe mbona unapenda ugomvi kila kukicha?
Wewe bado haijaisha nakwambia, bado
Simalizana na wewe.
Umesikia?
haijaisha.
Kwa cha utundu.
Nakwambia wewe haijaisha.
Dada, nisikize mimi.
Haijaisha kabisa.
Yaani wewe.
Yaani wewe tutakutana tutakutana
Wewe cha utundu matatizo gani wewe?
Nakwambia hivi tutakutana
wewe.
Hebu tuondoke.
mimi na wewe.
Tutakutana.
Sikiliza nikwambie wewe, tatizo gani kila siku
Tutoke mbali.
Yaani wewe sijamalizana na wewe,
mbona?
Wewe
Hebu tuondoke.
nasema kama na wewe, liangalie kwanza.
Umesikia dada? Hebu tuondoke.
wewe bado haijaisha nakwambia wewe.
Shemeji, mimi nakutafuta, tafuta.
Wewe haijaisha mpaka haijaisha.
Mchunge mdogo wako, mwangalie kwa sura mbaya.
Lione kwanza. Na nitakuonyesha wewe.
Nimekupalama ile sura kama nitakuchoma. Nakwambia hivi na sijamalizana bado na wewe.
Nenda huko.
Wewe kila siku unagombana gombana na watu.
Nakwambia bado haijaisha.
Mbona unapokuwa kama hivyo wewe?
Na nitakuka.
Mbona unaongea kwa matatizo wewe?
Ndio hivyo, wewe tutakutana tu pamoja.
Yangu hapo unaponiona, yaani nimepambana kadri ninavyoweza. Nimeshindwa.
Yaani naona kabisa tunaanza, yani dalili zinaanza za kufeli. Na unajua fika ndugu yangu, tukifeli tu tumeharibu kila kitu.
Yaani swala la leo nimefelishwa.
Sasa imekuwaje tena ndugu yangu?
Kwa sababu gani? Nilikuwa nimetoka naye yule binti toka kule. Tulipofika hapa mtaa kati hapa, nikasema ngoja niingie dukani. Ile naingia dukani natoka nimekutana na cha utundu kikifotati. Macho kwa macho naambia cha utundu acha kiwashe pale. Kaanzisha varangati ndugu yangu napokuambia mtaa mzima umejaa unanitazama mimi. Yule mtoto kanizalilisha yule.
Sasa wewe umeshindwa kumzuia alafu yule mtu kaja naye.
Nimejaribu, nimemzuia vya kutosha. Tumeona katika pilika pilika mpaka kanikwangua hapa. Yaani nimepambana. Kila nikimshika huyu basi ukaja hivi. Kila ni oya. Fujo yani mtaa mzima kile kimtaa pale pa dukani wanatushangaa sisi. Unajua cha utundu kanizalilisha leo yani. Yaani kanizalilisha vibaya.
Oya, ndugu yangu, hili jambo tuwe makini. Kwa sababu shemeji alipofikia pabaya, amesema atakuja kuua mtu.
Sema? Oh.
Hiyo ndio hofu yangu. Na ndio maana mimi naharakisha umchongo ukamilike, yule mtu tumtie mkononi. Tukilaza damu tu, oya, kuna matatizo makubwa yatakuja kutukuta.
Sasa ndio maana yule cha utundu anakuwa ana nguvu ya kumsababishia fujo sehemu yote, kumbe na dada yao njama hii moja.
Hilo ndio tatizo.
Yaani mimi sijui hata nafanyaje. Yaani ile swala lilikuwa tushalimaliza. Yule tu shemeji yangu cha utundu, yani sijui katumwa yule mtoto.
Sasa cha kufanya, mpigie simu, umpange. Sawa sawa, muelekeze vizuri, umtake radhi katika kile kilichotokea. Na ninachokiona sasa hivi, huu mfumo wa kumfuata ili mradi uongozane naye, tuuache. Tutafute sehemu mimi na wewe tutulie, alafu yule tumuelekeze aje.
Hapo umeongea point. Yaani kwamba sisi tuko sehemu fulani Ya.
Tumetulia.
Sema cha utundu ndo kaniharibia mission yangu unajua.
Mimi nafikiria tufanye hivyo. Sawa, tufanye hivyo ili jambo tulimalize ndugu yangu, tulimalize, tuondoe huu msala huu. Yaani ishakuwa tatizo.
Sema maana hilo balaa lote lilotokea alikuwa cha utundu peke yake. Tuwashumu ndo dada yake angetokea. Ingekuwaje na hivi ushasema nataka kuua mtu. Kaka msala. Mtoto kanashia moto yule rafiki yangu wewe.
Kosa langu silijui, hakuna sopenda kuishi kwa amani, kila kukicha kelele chumbani, hakuna maelewano, kila kukicha malumbano, ndugu nao wamekuja jua na nipokea, hadi nashindwa kujitetea,
Lakini sio swala, sio swala. Mimi nafikiria cha kufanya tufanye juu chini, yani juu chini, tuhakikishe mpango unakamilika. Yani yule mtu tunatakiwa tumweke mikononi. Sawa bwana. Ikiwezekana tupange mpango mkakati mwingine.
Na wewe tena unataka tena kuingilia ndoa yangu.
eti kisa mchumba, wala sikujua na yangu mimba, dogo naye amejiongeza,
Hivi niwaulize nyie kina dada, mnajisikiaje kama marafiki kutembea na mwanaume mmoja? Alafu wewe dada, wewe dada, wewe
Alafu wewe unajua nakuheshimu sana muda mrefu sana
kachukua simu ya mchumba
unamheshimu nani?
kuangalia sana.
ameteleza,
Hivi unakuangalia kama nani?
Unaangalia nani?
Uliangalia kwanza sura ilivyokuwa.
Umalaya
alipopeleka na yeye
Ndio maana
tu wewe na shoga yako
amezulumiwa,
uvai.
ndio hauna.
aliyouziwa na yeye ameibiwa, na yeye ameibiwa.
Na labda nisiongee sana nikaonekana huyu jamaa. Nimwache ndugu yangu naye akwambie.
Hiyo ni kweli, ni kweli.
Kila kukicha mabala yananiandama, wangu zangu majirani na wangu mama.
Sisi tunapenda na leo mimi natafuta future wale matini.
Kosa langu nini?
Mbona
Nini? Kosa langu nini?
Kosa langu nini? Kosa langu nini? Kosa langu nini?